Shirika la habari la Reuters limewanukuu maafisa wa Marekani wakisema kuwa makombora yanayorushwa na taifa la Urusi kuelekea Ukraine yameshindwa kufanya kazi yake, kwa maana ya kufeli kwa kiwango cha asilimia hadi 60. Kushindwa huko kunaweza kusababishwa na mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kutokuwa na uwezo wa kuyafikia maeneo yalikolengwa. Kiwango kilichoripotiwa ambacho hakijathibitishwa mahala pengine kinaweza kuelezea changamoto ambazo Urusi inakabiliwa nazo kudumisha kasi katika uvamizi katika mwezi mzima. Kwa mujibu wa taifa la Marekani, Urusi imerusha angalau makombora 1100 tangu vita hivyo vilipoanza. Hawajasema ni makombora mangapi ambayo yamelenga hasa katika maeneo ambayo yalikusudiwa na kulipua. Urusi mpaka sasa bado haijajibu hoja yoyote ile na wala haijawajibu Reuters ambao wamewafuata wakiwaomba kuzungumzia hilo. Wakati huo huo, meli ya kivita ya jeshi la wanamaji la Urusi imeripotiwa kuharibiwa vibaya na meli nyingine mbili kuharibiwa katika bandari yenye shughuli nyingi ya Berdyansk, na hiyo ni kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya Ukraine. Jeshi la Ukraine limetoa picha hiyo mapema Alhamis likidai meli ya ORSK ilipigwa na vikosi vyake. Maelezo kuhusu kilichosababisha mlipuko na moto ndani ya meli hiyo bado hayako wazi. Berdyansk, magharibi mwa mji uliozingirwa na Mariupol, ulitekwa siku 4 mara baada ya Urusi kuvamia Ukraine. Wiki iliyopita televisheni ya jeshi la Urusi ilipongeza kuwasili kwa ORSK huko Berdyansk kama tukio kuu baada ya kuwa meli ya kwanza ya kivita kutia nanga katika eneo hilo. Picha zilizochukuliwa kwa kutumia ndege isiyokuwa na rubani na mwandishi wa habari wa runinga ya serikali ya Urusi Murad Gazdiev zimeonyesha shehena ya silaha za kivita ikishushwa katika meli hiyo. Wakati huo huo, saa chache zilizopita, kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa hotuba yake ya usiku wa manane katika mkutano wa kilele wa Baraza la Ulaya mjini Brussels. Ameeleza uharibifu na mauaji yanayofanywa na Urusi dhidi ya nchi yake na akashukuru Ulaya kwa kuungana katika msaada wao kwa Ukraine. Kisha kwa mtindo wake wa kusema mambo moja kwa moja, amewaambia viongozi wa Ulaya kuwa walikuwa wamechelewa sana kuizuia Urusi. Mmeweka vikwazo, tunashukuru. Hizi ni hatua zenye nguvu, lakini ilikuwa ni kuchelewa kidogo. Kulikuwa na nafasi, ameongeza kiongozi huyo. Kama kungekuwa na vikwazo vya kuzuia, labda Urusi isingeingia vitani. Pia ameashiria bomba la gesi la Nord Stream 2 ambapo amependekeza ikiwa lingezuiwa mapema, basi Urusi isingeleta shida ya gesi. Zelensky kisha akaomba mataifa jirani kuidhinisha ombi la Ukraine la kujiunga na Umoja wa Ulaya. Mimi ni Harith Jaha.